Ya leo inawezekana ikawa sio siku ya Pasaka kitarehe, kwamba imeangukia tarehe ile ile Yesu aliyofufuka, inawezekana isiwe hiyo. Lakini ulimwengu wa roho namna ulivyo ajabu, kwa kuwa leo ni siku ya kuadhimishwa, namna wanavyoichukulia siku hiyo, akili za watu zimeipamba hiyo siku. Ni kweli labda isingekuwa tarehe hiyo exactly, lakini ndivyo akili za watu zinavyoona. Leo ni Pasaka, tunamwadhimisha Bwana aliyefufuka. Akili za watu namna zilivyokaa na kulipokea jambo hilo, nataka nikuambia hiyo siku katika ulimwengu wa roho inabadilishwa na kufanya kuwa si siku ya kawaida, sio siku ya zile kama ulizozizoea. Nataka nikuambia ndivyo ilivyo Jumapili ya leo. Ungeelewa namna ilivyo, ni siku iliyo tofauti kuliko kawaida katika ulimwengu wa roho. Kwa nini? Kuna watu ambao hawamtaki Yesu, hawamwamini, lakini na wao pia leo ukiwauliza wanakuambia leo kwetu ni siku ya Pasaka, sio siku ya kawaida, tunamwadhimisha yeye aliyefufuka. Walevi na makahaba na wao pia wanatamka hayo hayo, sijui mpaka wachawi wanajua leo sio siku ya kawaida. Ungeenda over the world, pande zote za ulimwengu, utasikia wanaongea siku ya leo ni Pasaka. Namna ambavyo wanavyoitaja taja na kuifanya kwamba sio siku ya kawaida. Na hata ungeingia kwenye kalenda imenotiwa pale, kuna namna fulani imekuwa pointed, imepointiwa, imewekewa mark. Tarehe ya leo imewekewa mark, utaona kuna mark pale. Ukiweza kuingia kwenye kalenda yako utaona kwamba si tarehe ya kawaida, kuna jambo limefanyika hapa, kuna jambo linaendelea. Ndio hivyo hivyo ulimwengu wa roho namna ambavyo wameimaki tarehe ya leo. Nataka nikwambie malaika wa Bwana wameachiliwa kila kona, anga limefurika malaika, na mahali hapa tulipo mbingu ziko hapa, majeshi ya Bwana yako hapa, malaika watakatifu wameenea maeneo haya. Kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida, na ukiamini hiyo nguvu hautabaki kuwa kama ulivyo. Kuna mambo yatainuka maishani mwako, maana tarehe leo ni tarehe ambayo iko marked, ni tarehe ambayo iko pointed, imepointiwa, imeandikwa, ina alama ya kitofauti, si ya kawaida. Na mimi nataka kupitia tarehe leo maisha yako yatoke hapo yalipo, kuna mahali uende. Oh my God, my Lord, my God, my Lord, katika jina la Yesu aliye hai, piga kelele, sema amena. Haikuwa tarehe ya kawaida, na kile tunachokiazimisha kikuwa cha kawaida. Ndio tarehe ambayo wana wa Israeli wanatoka mateso ya miaka 430. Wameteswa, wameonewa, wamekanyagwa, wameuliwa, wametendewa mabaya, lakini akili zao zinatolewa utumwani na maisha yao tarehe kama ya leo wanayaaga mateso, na sio kinyonge, ila wanayaaga mateso kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Hata ungemuuliza mchawi ambaye anaweza akaruka angani, atakwambia tarehe leo ni tarehe mbaya kwa wachawi kuruka. Atakwambia anga ni zito, anga si la kawaida, anga limekamatwa katika ulimwengu wa roho, anga limekamatwa katika jina la Yesu aliye hai. Kuna hali ya joto lililopitiliza katika ulimwengu wa giza, kuna hali ya moto unaowaka kuzimu, hawana utulivu. Ninavyokuambia hivi, nakwambia kitu ambacho ni kweli, tena ni kweli kuliko kweli. Kuna mateso sio kwa kawaida tarehe ya leo. Pasaka ni nini? Nimesha wajibu. Pasaka ni passing over, kwa maana ya pita juu au pita mbali na eneo hili. Sasa Pasaka ina maana gani? Ndio huko nataka tuelekee. Kitabu cha Kutoka sura ya 12. Unapoanza kusoma Biblia kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kuendelea, sehemu pekee utakapokutana na neno Pasaka kwa mara ya kwanza ni kitabu hiki tulichokisoma Kutoka sura ya 12. Hapo ndipo neno Pasaka linasikiwa kwa mara ya kwanza. Pasaka ndio inatajwa hapo. Na kuanzia hapo wana wa Israeli wanapewa amri kwamba jambo hili litakuwa ni agano la milele kwenu. Kila itakapofika mwezi kama huu, mwezi ule ulikuwa unaitwa mwezi Abibu. Mwezi Abibu ni mwezi ambao unaanza katikati ya mwezi wa tatu na mwezi wa nne, kuanzia kwenye tarehe 15 za mwezi wa tatu kwenda mpaka tarehe 15 za mwezi wa nne. Hapa katikati katika kalenda ya Kiyahudi kuna mwezi unaoitwa mwezi Abibu. Biblia inasema mwezi huu utakuwa ndio mwezi wa kwanza kwenu, mwezi wa kwanza kwa miaka. Yamkini wengine wote dunia nzima imeshaanza mwaka mpya katika kalenda ya miezi yao, lakini ninyi mwezi wa kwanza utaanzia kwenye mwezi wa Abibu ambao ni mwezi wa tatu. Na Wayahudi lazima wajiulize swali, Mungu, saizi ni mwezi wa tatu, Mwaka mpya tulishasherehekea tokea mwezi wa kwanza, inakuwaje tena tuanze kusherehekea mwezi mpya? Mwaka mpya ndo tunauanza leo mwezi wa tatu, inakuwaje? Mungu anawaambia kwa kuwa mwezi huu ndio mwezi mliotoka utumwani. Maana yake ni hii, maisha yenu yameanzia hapa. Yaani kutokea hapa sasa ndo maisha mapya yanaanza. Yaani mwaka unaanzia hapa, maisha yako yanaanzia hapa baada ya kutoka utumwani. Kule ni kama miaka yako ilikuwa inapotezwa tu, ilikuwa inaliwa bure, ulikuwa unakanyagwa, unafinywa, hakuna maendeleo unayoyafanya, hakuna chochote unachokifanya, wewe ni kuwatumikia watu wengine. Lakini kuanzia hapa unapotoka utumwani, maisha yako yanaanzia hapa, yanaenda. Sasa mwezi ule, mwezi Abibu, ukawa ndio mwezi wa kwanza kwa mwaka wa Waisraeli. Kwa nini? Kwa sababu ndio mwezi wao wa kutoka. Na mimi nimewafundisha hapa mara nyingi, kama bado uko utumwani kiroho, ni kama hujaanza maisha, hujaanza mwaka. Siku ile utatoka utumwani, ulimwengu wa roho unajua tarehe ya leo, kalenda ya leo, hii ndio tarehe ya kwanza ya mwezi kwa huyu mtu. Kwa hiyo tumetofautiana tarehe za kutoka kwetu utumwani, tumetofautiana miaka yetu mipya. Kila mtu na mwaka wake mpya. Siku alipostuka akasema, kuanzia hapa natoka utumwani, natoka chini ya laana, natoka chini ya umasikini, natoka chini ya nguvu ya dhambi. Tarehe ile uliotoka, mwaka wako unahesabiwa kuanzia pale. Iliwagharimu wana wa Israeli miaka 430. Mungu alikuwa ameweka maagano kwamba utumwa huu utakuwa ni miaka 400 haitazidi, lakini alitegemea malighafi kutoka kwao ili awaondoe utumwani. Siku watakapoiangalia mambo ya utumwa kwa sura ya kuyachoka, kwa mtazamo wa kuuchoka utumwa, wakaamua kuondoka, ndio siku maisha yao yatabadilikia hapo na tarehe ya maisha yao itaanzia hapo. Ila waliishi miaka 430 kwa maana agano la Mungu lilipita. Waendelee kukaa utumwani kwa kuwa wao wanamsubiria Mungu na Mungu anawasubiria wao. Kama ulivyo wewe, kadri unavyoendelea kusubiria Mungu atanikumbuka. Mungu anasema nilisha kukumbuka. Kusubiria wewe uamue na kusubiria wewe uchague kutoka utumwani. Pasaka inaanzia hapo. Biblia imesema Pasaka huyo atakuwa ni mwanakondoo wa umri wa mwaka mmoja, asiye na tatizo, asiye na kilema, asiye na dosari yoyote. Na kwa sababu hiyo ilibidi akaguliwe na afuatiliwe historia yake, amezaliwa wapi, amekulia wapi huyo mwanakondoo au mbuzi. Awe na umri wa mwaka mmoja, ataliwa hivi. Kila nyumba ihakikishe inaweza kummaliza ili kisiwepo kitu cha kutupwa. Maana kama ni familia yenye watu wachache wasioweza kula mwanakondoo mzima wakamaliza kwa usiku mmoja, inabidi muongee na jirani. Jirani, sisi tupo wachache na nyewe kwa sababu ni wachache, tukijipima tunaweza tukamaliza mwanakondoo, tushirikiane tuchinje mmoja. Ilikuwa ina tafasiri yake kiroho. Yule mwanakondoo alikuwa ni Kristo Yesu ambaye hatakiwi kusazwa katika maisha ya mtu. Unapompokea nataka umle mzima mzima, kisisazwe chochote ndani ya Kristo kwako. Yani mpokee umle mzima, anatakiwa kuliwa yeye mzima bila kusazwa. Ndio maana idadi haikutakiwa kuwa pungufu isiyoweza kummaliza. Na Mungu anawaambia kama amewashinda kabisa, vilivyobaki bora viteketezwe kwa moto, ila vionekane tu kwamba vimeisha. Biblia inasema mgeni hata mla huyo Pasaka, mgeni hata kula, wala mtu asiyefaa hata kula huyo Pasaka. Ila wote watakao kula ni watakatifu, watu ambao mioyo yao iko tayari ndio wanaokula Pasaka. Tunakulaje? Anasema hatachemshwa wala hatafanyaje wala asiliwe mbichi. Huyo anapigwa, anapashwa, weka motoni, choma choma choma, tule. Kwa nini? Ni ukombozi mnaokombolewa, lakini ni ukombozi ambao unawatoa mko safarini, sio wa kukaa kwamba sasa tunatoka utumwani kwa tunakaa hapa tunajisahau. Tunakula nyama kijeshi. Kwa nini tunatakiwa kuondoka? Sema amen. Kwa mkianza kupika mkatenga vyungu, mkatafuta na mafiga na vitu gani, tutapoteza muda. Tunatakiwa kuondoka haraka haraka. Nataka ujiandae kuondoka haraka haraka. Hakuna muda wa kupoteza kwamba mchungaji, Jumapili ijayo nitakuja kutubu, Jumapili ijayo nitabadilisha maisha yangu, Jumapili ijayo ndio mimi nitaanza maisha yangu, mimi nataka mimi kuwa tajiri, nataka kubarikiwa. Anasema tunamla haraka haraka, tunataka tuchangamke, tutoke utumwani leo. Hatutakiwi hata kuchemsha. Choma. Safari ishawadia. Mwambie jirani yako safari imewadia. Anamwambia mtamla mkiwa mmemchoma, alafu mtamla mmefanya mmefunga mikanda viunoni. Maana mnaula kama makamanda, mmefunga kamba za viatu vyenu, kila mtu afunge kamba na kila mmoja atakuwa amekamata fimbo yake na au panga wake. Wanakula wako roho juu, tunaondoka utumwani. Na baada ya kumla, kila mtu ataingia kwa nyumba ya jirani yake. Alikuwepo majirani wa Misri, unaenda unamwambia hey, Naomba vitu vya thamani nipe, nataka kuondoka. Biblia inasema wakawavamia wana wa Misri, kila mtu akaomba vitu vya thamani, naomba dhahabu, naomba kila ulicho nacho. Biblia inasema Wamisri wakatekwa nyara bila kujitambua, wakawa wanatoa tu vitu vyao, chukueni jamani. Yaani ni Pasaka, sisi tunaondoka. Kwa hiyo lazima uende kwa jirani shetani, mwambie baba, yaani leo unaachilia. Bwana tusaidie sana. Sababu ndio tunaondoka hivi. Pasaka ililazimisha vitu vya maadui vije upande wa wana wa Mungu. Lazima uchukue vitu kwao, lazima. Ndio maana anasema nitaziamuru hazina za gizani ziwe kwenu, utajiri wa mataifa uachilieni ninyi. Nitauambia utajiri wa mataifa uje kwenu. Siku ya Pasaka ni siku ya kila aliyekutesa anatakiwa aachilie vya kwako, aachilie kwa jina la Yesu aliye hai.